Hali gani mtazamaji wa Daily News Digital, ni kukaribishe katika kuangazia mapinduzi ya maisha ya Mtanzania kutoka kuwa na maisha ya kubahatisha hadi kuwa na maisha ya uhakika, kuifahamu kesho yako inaenda kuwa vipi. Hapa tunazungumzia uzoefu wa zaidi ya miaka 60 katika kutoa huduma za bima, huduma za kibingwa kabisa. Hii ni NIC Insurance. Tupo na mkurugenzi wa mawasiliano na masoko kutoka NIC Insurance, Karimu Meshack. Karibu sana.
Asante sana.
Hongera sana kwa kuwa super brand.
Asante sana, nashukuru.
Uzoefu wa zaidi ya miaka 60 una tafsiri gani katika kutoa huduma za kibingwa za bima?
Ya uzoefu wa zaidi ya miaka 60 unatoa tafsiri ya ubobevu na weledi katika utoaji huduma za bima, lakini pia na ubora, na ndio maana tunakuwa ISO certified, lakini pia na ndio maana tumekuwa super brand Afrika Mashariki. Kwa hiyo hii inaelezea tu kwa ujumla kwamba sisi tuna maabara ya kibima ambao tunakwenda kufanya utafiti na tunakuja na majibu ya aina gani ya huduma tuzitoe kwa wananchi, kwa sababu tunakuwa tushajua wanataka nini, lakini pia kutafuta majawabu ya changamoto ambazo zinawakumba Watanzania katika eneo hili la kibima. Kwa tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata kilicho bora zaidi kutoka NIC.
Mkurugenzi, hongereni sana kwa huduma zenu za ubora wa hali ya juu. Kwangu mimi Bimlife inanigusa sana na inagusa watu wangu wa hali ya chini, kwa sababu akiwa na shilingi 5,000 tu anaweza kudunduliza kidogo kidogo kibubu chake kile. Kwanza, nini hasa kiliwasukuma kwenda kuwagusa hawa watu wa chini zaidi katika huduma za kibima?
Ya, sishangai kusikia kwamba umeguswa na hii huduma ya au ya hii product ya Bim Life. Nilisema hapo awali kwamba NIC hatuji tuna product. Lazima, kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya Watanzania. Tunajaribu kwa namna yoyote ile kutatua changamoto au kutafuta majawabu ambayo ya changamoto zinazokumba Watanzania. Kwa hiyo tulikwenda mtaani, tulikwenda kwa Watanzania wenyewe, tukafanya utafiti, tukazungumza nao, kujaribu katika mazingira ya kujaribu kuwapa elimu ya bima kwanza waelewe. Halafu tukagundua kwamba changamoto ni kipato. Kwa hiyo kipato, Watanzania walio wengi bado wana vipato ambavyo sio stable, yani havijaimarika sana. Ndio Tanzania ambao tunaokota shilingi 5,000, tunaokota shilingi 10,000, tunaokota shilingi 20,000, inategemea na mazingira, lakini pia tunachukua, tunatafuta na kutumia, tunatafuta na kutumia.
Kabisa.
Ndio utamaduni wa Watanzania wengi, tulio wengi tunafanya hivyo. Hata wale ambao wana vipato vya juu bado wenyewe wanatafuta na kufanyaje na kutumia. Kwa hiyo tukasema moja, pamoja na kwamba tunazungumzia bima, lakini lazima tuzungumzie watu kujitunzia akiba.
Sawa sawa.
Sasa mtu kwenye maeneo mengine ya kifedha, mtu anapiga hesabu mpaka aje atafute shilingi labda 100,000 ndo akaende akaweke kwenye taasisi ya kifedha. Lakini tukasema sio lazima uwe na hela nyingi ndo ukawekeze. Unaweza kuwa na hela kidogo sana na bado ukawekeza, baada ya muda inakuwa hela ya maana. Kwa hiyo tulipofanya utafiti tukagundua kwamba ni lazima watu, kundi la walio wengi ndo hao unaowazungumzia wamenya mihogo, Watanzania wengi wanafanya biashara ndogo ndogo za fundi cherehani, lakini pia kuna wale wanaotupikia vitumbua, vitafunwa pale asubuhi, kuna wale ambao ndugu zangu madereva wangu wa bodaboda na bajaji, lakini madereva taxi, makonda wa daladala na vitu vya namna hiyo.
Mafundi cherehani. Kabisa. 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 Kabisa.
Kwa hiyo ukiwatazama hawa wanaokota ile senti ya mwisho ndogo kidogo kidogo. Sasa wasipokuwa makini wataendelea tu kuwa wanapata na kutumia. Baada ya muda akipata changamoto yoyote, whether amepoteza maisha au amepoteza mwenza au mtoto, anaanza kuhangaika kusubiria Watanzania wamchangie.
Sawa sawa. Uanze mchangie.
Lakini kumbe alikuwa na uwezo wa kujichangia mwenyewe kidogo kidogo kwa shilingi 5,000 kwa mwezi, ikamsaidia baadaye. Na pia tumeweka na riba ya mpaka 7% kwa mwaka kwa kila alichoweka. Yaani ameweka milioni 1, tunampa riba ya 7% kwa mwaka. Mwaka unaofuata kaka milioni 1 nyingine inakuwa milioni 2 na 7% ya ile milioni 2
Oh. So, kwa hiyo pesa yake inazaa sasa.
inazaa kila inavyozidi kuongezeka. Kwa nini?
Sawa sawa.
Kwa sababu tunataka Watanzania wajue umuhimu wa kujiwekea akiba. Lakini pia tukatatua na changamoto, tunajua wengi tunapata hizo changamoto nilivyosema za misiba, kufiwa na wenza na watoto. Asianze kupambana tena kusubiria mpaka watu wachange ndo amuhifadhi ndugu yake. Tukasema sisi tunakupa 5% ya kima cha bima ulichokuwa umeweka kidogo kidogo kwa kipindi hicho ambacho umekiwekea mkataba.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa maana yake ni kwamba tumetatua changamoto ya akiba, Ya changamoto ya kiuchumi, tumetatua changamoto ya kufiwa, kuondokewa na mwenza au mtoto, kwamba asipate stress akiwa ana huduma za NIC.
Sahihi. Mm. Kabisa, kabisa. Mm.
Kwa hiyo ndiyo maana ya kusema tunakwenda mtaani, tunafanya utafiti, tunarudi kwenye maabara ya kibima, tunatafuta majawabu ya kutatua changamoto ambazo tumezikuta kule mtaani.
Mm. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana. Kabla hatujafika mbali, huenda tukawa tumewaacha baadhi ya watazamaji wetu.
Ndio.
Bima hasa ni nini katika lugha nyepesi tu?
Bima katika lugha nyepesi kabisa ambayo mtu anaweza, bima ni jawabu, ni kinga dhidi ya mbima, yani yule anayekata bima.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ni mkataba kati ya anayekata bima na shirika la bima au na kampuni ya bima.
Mm. Sawa sawa.
Lengo ni nini?
Sawa sawa. Mhm.
Lengo ni kutunza au kulinda ule uchumi wa yule mbima.
Mm. Sawa sawa.
Kwa lugha nyingine rahisi naweza nikasema kwamba huyu mbima amesema kwamba mimi maisha yangu sina garanti nayo, sina mwamana nayo, sijui kesho yangu.
Mm. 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 Mhm. Sijui kesho yangu.
Ndio maana hata Bima Life nasema kesho inaanza leo, kwamba lazima uanze kujiwekea leo ili kesho yake ikawe bora kabisa.
Mm. Mm. Inaanza na leo. Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo anasema mimi sijui nitaishi mpaka lini, sijui nitakufa lini, lakini nina watoto, nina watu wananitegemea, wataishije baada ya mimi kuwa sipo, au itakuwaje baada ya mimi kuwa nimepata ulemavu wa kudumu, sina uwezo wa kufanya kazi, wa kuzalisha.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunasema okay, wewe unafikiri kwa uwezo wako thamani ya maisha yako unaipa kiasi gani?
Mm.
Au unafikiri kwamba baada ya wewe kuwa hauna uwezo wa kufanya kazi au umetoweka hapa duniani, unadhani ili watoto wako wasipoteze kile ambacho wanakipata sasa hivi, unafikiri uweke kiasi gani?
Mm. Mm. Mm.
Sema okay, mimi labda thamani ya maisha yangu naipa thamani ya milioni 50 mfano, au milioni 100, kwamba hii wakiwa nayo familia yangu kesho wataweza kuishi.
Sawa sawa. Mm. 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 Sawa sawa.
Sasa unaweka mkataba kati yetu sisi na wewe kwamba ikitokea nimepoteza maisha, ikitokea nimepoteza uwezo wa kufanya kazi, NIC tumfidie yule mtegemezi anayebaki shilingi milioni 50 ili aendelee kufanya biashara, aendelee kuzalisha, ili yale maisha watoto waendelee kwenda shule vizuri bila kupata changamoto yoyote.
Nenda. Mm. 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 Okay. Mm. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Kwa sisi tunalinda uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja.
Mm.
Huu nimemzungumzia ule wa bima ya maisha.
Moja moja. Mm.
Lakini kuna Mtanzania mwingine ana gari au ana nyumba.
Mm. Mm.
Nimesema ni mkataba kati ya mbima na kampuni ya bima.
Sawa sawa. Kabisa.
Ndio tafsiri ya bima, kulinda majanga yanayoweza kutokea kwenye maisha au majanga yanayoweza kutokea kwenye mali na ajali katika mazingira kama hayo.
Kabisa. Mm. Na Mm. Okay.
Kwa hiyo tunasema kwamba wewe umenunua gari lako la milioni 50,
Mm.
unaleta kwetu sisi tukutunzie.
Mm.
Tunakutunziaje? Unaenda kuliendesha mwenyewe huko mtaani na nini, lakini tunakutunzia kwa sababu lina viashiria, limezungukwa na majanga ya ajali, ya kuibiwa, ya kuwaka moto, si ndio?
Mm. Sahihi, sahihi. Mm. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo ikitokea imewaka moto, premium ya gari ya milioni 50 kama milioni 2 na laki moja na sitini kama sijakosea kwa hesabu za haraka haraka.
Sahihi. Kiasi kidogo sana. Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa sisi unatupa shilingi milioni 2 kwa mwaka, alafu sisi tunakulindia gari lako la milioni 50.
Mhm. Mm. Sawa sawa.
Unatupa nyumba yako ya shilingi milioni 100 tukulindie kwa mwaka kwa gharama shilingi 177,000 tu.
Mm. Mm.
Ikitokea ile nyumba imeungua complete kabisa, yani imeungua yote, hamna cha, yani kuna jivu tu pale.
Mm. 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 Mm.
Unakuja NIC kwa ada yako 177,000, sisi tunakupa nyumba yako ya milioni 100.
Mhm. Mambo ya linda mjengo hao.
Maana yake yes, linda mjengo.
Ehe.
Maana yake ni kwamba tunalinda uchumi wa nchi kwa ujumla, lakini na uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja, ili usirudi kule ulikokuwa, amini, uendelee kubaki pale ulipokuwa kabla ya kupata majanga.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mtu mmoja mmoja. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Maana yake usipoilinda, tusipomlindia hii mali, tafsiri yake ni kwamba alikuwa amejenga nyumba yake ya milioni 100, ikiungua anaanza upya tena kujenga nyumba ya thamani hiyo ya milioni 100.
Mm. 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 Sawa sawa. Kabisa.
Lakini ukiweka bima na NIC, maana yake wewe unaendelea kutafuta vingine vile vilivyopo ulivyovishavitafuta, tumeshavilinda tayari, unakuwa hauna stress, maisha mengine yanaendelea.
Mm. Mhm. Vipo. Hayo ndio mambo ya NIC Insurance. Tupo na mkurugenzi wa mawasiliano na masoko kutoka shirika la bima la taifa NIC. Mkurugenzi, pamoja na mambo mengi mazuri ambayo mmekuwa mkiyafanya na bila shaka mnawagusa mpaka watu wa vijijini mbali na mijini, hali ipoje uelewa wa Tanzania kuhusiana na suala hili la bima?
Ya, kwa mujibu wa taarifa za TIRA, mwamko, yani kasi ya watumiaji wa huduma za bima inaendelea kuimarika, inaongezeka.
Mm. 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 Okay.
Lakini haimaanishi hatujafika, kwa sababu tuna takriban ya Watanzania milioni 17 ambao mpaka sasa wanatumia huduma za bima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna jitihada mbalimbali za serikali ambazo zinafanyika katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwanza Watanzania wajue.
Mm. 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 Mm.
Na ukiangalia katika mazingira ya kawaida, sehemu namba kubwa ya Watanzania wanaotumia huduma za bima kwa sasa ni wale wa vyombo vya moto kwa sababu ya sheria, lakini eneo la pili ni wale wa bima za afya kulingana na hali halisi kwamba kwa mfano wafanyakazi wa serikali wote ni lazima uwe na bima ya afya.
Sawa sawa. Sahihi. Kabisa.
Kwa maana yake ukiangalia jumla ya wafanyakazi wa serikali na hata binafsi pia sasa hivi imeshakuwa kuna ulazima fulani, yani taasisi kubwa za binafsi na yenyewe pia zimeshakuwa na mwamko wa kuwakatia bima za afya wa wafanyakazi wao.
Mandatory lazima.
Kwa hili kundi limeongeza hiyo idadi, lakini ukitazama ni kwa sababu ya sheria. Kwa kazi kubwa tunayo bado ya kutoa elimu kwa Watanzania wasione kama kukata bima ni anasa. Hata hivyo ukiangalia kwa mfano kwenye vyombo vya moto, walio wengi bado wanakata ile bima ndogo kwa sababu ya traffic, kwa sababu ya sheria. Lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya wakate bima kubwa, kwa sababu lengo hapa ni kutunza uchumi wa mwenye gari, mwenye chombo cha moto na dhidi ya yule mtu wa tatu pia.
Kabisa. Kabisa.
Lakini ukikata third party, maana yake tunatunza, unamlinda mtu wa tatu tu. Wewe unakuwa kwa uchumi wa mtu mmoja hapo unapotea, tunakuwa tumelinda uchumi wa mtu mwingine wa tatu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kufanya kama NIC, lakini pia tuna kazi kubwa ya kufanya kama nchi kuhakikisha kwamba Watanzania wasione bima ni swala la anasa, wasione bima kama ni kitu ambacho una option ya kufanya au kutokufanya.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sahihi.
Lakini pia jitihada zilizofanyika za serikali ni kuhakikisha kwamba hasa kwenye sera ya bima kwa wote, kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo sasa imekuwa sheria.
Ndio.
Kwa mfano maeneo ya mkusanyiko wa watu wengi kama masoko, stendi, shule, hizi shopping malls na nini, kwa sababu zinakusanya watu wengi ambao wanakwenda wengine hata hawana hatia.
Ndio. Shule. Ndio.
Ni mazingira ya hali halisi yanamfanya mtu aende pale. Sasa haya asipokuwa na bima, maana yake unaweza ukapoteza Tanzania wengi, ukapoteza mali na nguvu kazi ya nchi.
Kabisa. Sawa sawa.
Mfano usiku wa kuamkia leo kuna soko limeungua pale Singida. Sasa changamoto kubwa inakuja kwamba je, Mtanzania yule ambaye ndio maana kwamba tunalinda uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja, yule mfanyabiashara kwenye lile soko, inawezekana soko limekatiwa bima, sina uhakika, nitafuatilia, lakini yule mfanyabiashara yeye binafsi alikuwa amekata bima ya vile vitu vyake pale ndani?
Kabisa, kabisa. Mhm. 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 Mhm.
Maana kama hajakata bima, hivi vitu vimefanyaje? Inabidi akajikusanya tena upya, atafute mtaji, kama ni kuingia benki, kuingia kwenye taasisi za fedha, akope, aanze kwanza upya.
Vimepotea.
Lakini angelikuwa amekata bima, huyu mtu kweli itamchelewesha, kwa sababu ataacha kufanya kazi kwa kipindi ambacho hiki tunashughulikia soko likae sawa, ili arudi kwenye kufanya biashara.
Mm. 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 Sawa sawa.
Lakini yule ambaye hajakata bima, huyu hata hana mpango, inabidi arudi aanze kujipanga upya kuhakikisha kwamba anapata fedha za mtaji ule ule kuanza kwa.
Mm. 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 Sawa sawa.
Lakini kumbe angelikuwa amekata bima, tungemrejesha hizi pesa ambazo anazitafuta kuongezea pale, ingekuwa ni kuongezea tuna kufanya biashara iwe kubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo tunawaasa Watanzania wajue kwamba bima sio anasa, bima ni kinga dhidi ya majanga, ni kinga dhidi ya majanga, na hakuna mtu anayejua kitakachotokea baada ya dakika moja ijayo.
Mm. Bima sio anasa. Bima kesho.
Kwa hiyo ili usiingie kwenye kilio na kusaga meno baada ya kupata janga, basi wewe njoo NIC tukukinge dhidi ya majanga, whether ni ya maisha, kwa sababu saizi hapa mimi watoto wangu wana enjoy nyumbani kwa sababu mimi nipo hapa nafanya kazi, niko hapa naongea na wewe.
Sawa sawa. Mm. Kabisa. Mm. Kabisa.
Wewe watoto wako nyumbani wanaenda shule kwa sababu uko hapa unafanya kazi, lakini unaijua kesho yake.
Mm. Mm.
Mfanye mke wako aliye kukupoteza wewe kama mpenzi wake, kama mume wake, lakini asilie kilio cha pili cha kwamba watoto wataendaje shule, watoto watakula nini, watoto watavaa nini.
Mm.
Hapana, NIC ni suluhisho. Waje tuwakatie bima kutoka NIC ili maisha yawe bora ya uchumi wa mtu mmoja mmoja na Tanzania kwa ujumla.
NIC ndio suluhisho kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja pamoja na Watanzania kwa ujumla. Mkurugenzi, kwa kumalizia tu ningependa kufahamu mikakati ipoje kwenda kuwagusa hawa vijana wadogo ama watoto wanaochipukia ili kupata elimu ya bima, ili mradi wanapokuwa watu wazima, wanapokuwa na uwezo wa kumiliki, wanajiajiri au kuajiriwa, waone kwamba ni lazima mimi niende nikakate bima na NIC Insurance.
Nilisema hapo awali kwamba tuna kazi ya kufanya.
Mm.
Kwa takwimu zilizopo ni Watanzania takriban milioni 17, 16, 17, 18 hapo tunacheza, kati ya Watanzania milioni 60 ambao tunatumia huduma za bima kwa sasa, na tulishakuwepo tunapata hii elimu kila siku.
Mm. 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 Ndio. Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Inawezekana tumeshakuwa sugu, ingawa sitaki kuamini kwamba tumekuwa sugu.
Mhm.
Kwa mwelekeo sasa ni kushuka kule chini.
Ndio.
Unajua wanasema ukimuelimisha mtoto umeelimisha jamii. Kwa namna tu mtoto akikuuliza kwamba baba, hivi nyumba yetu imekatiwa bima, unaanza kupata kuna kitu kinakusuta moyoni.
Kabisa. Sijatimiza wajibu hapa.
Hivi baba, umewahi kufikiria kwamba ukiwa haupo duniani sisi tutaishije?
Ehe. Ehe. Sawa sawa.
Tutaendelea kusoma shule hizi tunazosoma? Kwa hiyo tumeinvest au tumewekeza kwenye kutoa elimu kwenye shule za msingi na shule za sekondari, tukiamini kwamba tukiwaelimisha wale watarudi kuwabugudhi kama sio kuwaelimisha wazazi. Unaweza kaelimishwa kwa njia ya kawaida hata ya kubugudhiwa. Mtoto akishakuwa anakuuliza maswali yao kila siku, baba, baba ulisema utakata, mbona hujakata? Umeelewa? Utajikuta tu umefanya.
Sahihi.
Kwa hiyo mazoea yanajenga tabia. Kwa sasa namna ya kuunlock hayo mazingira ni kuwatumia watoto wa shule za msingi, lakini pia watoto wa shule za msingi na sekondari ndio taifa la kesho, ndio kina baba na kina mama wa kesho, ndio viongozi wa kesho. Kwa hiyo kwa sababu ndio kundi kubwa hapa, sisi tumeshaanza kuishaishia huko na ununda wetu wa kutokuelewa umuhimu wa huduma za bima. Kwa hiyo tukiwaelimisha wale watoto wataendelea kutuhimiza sisi, tutakata hata kwa shingo upande, lakini tutakuwa tunatengeneza tabia ya hiki kizazi kuanza kuona umuhimu wa kutumia huduma za bima.
Sawa sawa. Ndio.
NIC sasa hivi tuna clubs kwenye shule za sekondari, tuna clubs kwenye shule za msingi ambazo tumeziunda na wataalamu wetu wanakwenda kwenye hizo shule kufundisha, wana baadhi ya masomo ya bima kwenye hizo shule. Kwa hili linaongeza chachu kwa walimu na wanafunzi, na pia inakwenda kwa wazazi kwa ajili ya kujua kwamba okay, kumbe bima sio anasa, ila bima ni jambo mtambuka na ni jambo la msingi kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu.
Bima sio anasa, ni jambo la msingi na jambo mtambuka kwa uchumi wa nchi yetu. Ndivyo anavyomaliza ama anavyohitimisha mkurugenzi wa mawasiliano na masoko kutoka NIC Insurance. Mimi ni Ismail Kawambwa, nyuma ya kamera ni Frank Buliro. Asante sana, na hii ni Daily News Digital kutoka hapa katika viwanja vya Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ndani ya maonesho ya kimataifa ya biashara, ndio Sabasaba. Asante sana, hadi wakati mwingine.